Tunapokuwa tumesimama.
Nimekuwa nikimwomba Mungu, natamani nimjue zaidi, niweze kumwabudu yeye. Hawezi ukamwabudu Mungu kwenye kiwango zaidi ya unavyomuelewa. Yamekuwa ni maombi yangu na maombi yetu timu kumfahamu huyu Yesu na kumwelewa namna alivyo, ili tumwabudu yeye katika roho na kweli. Wakati tunamalizia nyimbo hii wote kwa pamoja, ukiweza kuelewa maneno unaweza kusimama tukaimba wote.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote,
siku zote ni kuabudu Bwana.
Ninapenda ni kuabudu,
ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana.
Na haya ndo maombi yetu: nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu. Ninapenda nikuabudu Bwana,
siku zote,
siku zote nikuabudu Bwana,
nisicompromise na kitu chochote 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 mbele yako. Ninapenda nikuabudu,
ninapenda nikuabudu Bwana,
kisiwepo cha kunitoa kitu weponi mwako Bwana. Siku zote, karama ulionipa ni kuabudu nayo, kipawa ulichonipa
siku zote nikuabudu Bwana,
ninapenda nikuabudu
ninapenda nikuabudu Bwana,
Bwana peke yako. Siku zote nikuabudu,
siku zote nikuabudu Bwana,
ndoa ulionipa, maarifa yote ulionipa Bwana, ninapenda nikuabudu.
ninapenda nikuabudu Bwana,
Mwenye tamanio kama hili anaweza kaimba kutokea ndani ya moyo siku zote
siku zote nikuabudu Bwana.
Bwana. I say, nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
Ikiwa ni Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa Agosti mwaka wa 2022, tunaingia katika neno la Mungu na vile vile tukiwakaribisha wenzetu ambao walio katika kanisa la pili ambalo liko katika mitandao. Na siku ya leo tunataka kulitazama neno ambalo nimelipatia kichwa, neno linalokaa la Mungu. Neno linalokaa la Mungu, au kwa Kiingereza the indwelling word of God. Neno linalokaa la Mungu, au kwa Kiingereza the indwelling word of God. Naomba tusome pamoja katika kitabu cha Wakolosai sura yake ya 3 na aya yake ya 16. Kitabu cha Wakolosai sura yake ya 3 na aya yake ya 16. Biblia inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Wakati ambapo tunapolisoma neno hili na katika utangulizi nasema ya kwamba neno la Mungu ni la muhimu katika kuendelea kwetu katika maisha yetu sisi kama Wakristo. Maana neno la Mungu ndilo Alfa na Omega katika imani yetu. Maana imani yafanya kazi katika msingi wa neno la Mungu. Na hivyo ni kusema msingi usipokuwepo, imani inaweza kukosa kufanya kazi kama jinsi ambavyo inavyostahili kufanya. Maana wakati ambapo unapolisikiliza neno kutoka kwa Mungu, neno hilo lililo na ahadi linafanya imani kuchipuka, na wakati imani hiyo inapochipuka, unaamini ahadi hizo, maneno hayo yanakubeba na kukuendesha hadi siku yako ya mwisho ya maisha yako. Wakati ambapo unapokuwa wewe umekaa na ahadi hizo ambazo ulizozisikia, na hivyo ni kusema unastahili kulisha imani yako kwa neno la Mungu nyakati zote. Unastahili kuweka udongo ambao ni wenye rutuba katika mizizi ya imani yako, na pasipo kuweka rutuba katika mizizi ya imani yako, na ni rutuba ya neno la Mungu, basi inawezekana ya kwamba mahali ambapo umeingiza mizizi yako usiwe na nguvu kama jinsi ambavyo unavyostahili. Na wakati ambapo Paulo anaponena na kanisa la Wakolosai, anawaambia basi neno hilo linastahili kukaa. Anaposema neno hilo linastahili kukaa kwa wingi mioyoni mwao, anamaanisha ya kwamba neno hilo halistahili kuja kwa muda mfupi, halistahili kuja kana kwamba linafanya matembezi, lakini linastahili kuja na kufanya makao katika ndani ya mtu ambaye aliyelipokea.
Neno hilo linastahili kufanya makazi katika ndani ya mtu yule ambaye limeingia kwake. Mara nyingi wakati ambapo neno la Mungu linapokuja kwetu, badala ya kufanya makao katika ndani ya mioyo yetu, na shetani anajua hivyo, na Yesu Kristo alinena hili wakati ambapo aliponena juu ya mfano wa mpanzi, na akasema ya kwamba kuna mbegu zingine ambazo zilianguka katika udongo ambao baada ya kulifurahia lile neno, lakini Ibilisi alikuja akaliiba, na hivyo likawa halikusalia tena ndani ya moyoni mwa mtu yule, kwa sababu limeibiwa. Maana adui hatishwi na neno lile ambalo linalopita. Adui hatishwi na mara ngapi ambayo umelisikiliza neno la Mungu, maana anajua ya kwamba hilo halileti utofauti wowote katika maishani mwako, lakini anajua neno ambalo linalokaa ndani ya moyo wa mtu, hilo ndilo ambalo linaloleta utofauti. Na ndiyo sababu Paulo akasema ya kwamba neno la Mungu na likae ndani ya mioyo yenu, liendelee kukaa humo pasipo kuondolewa na chochote. Baada ya nyinyi kulisikiliza, baada ya nyinyi kulisoma, likae ndani ya mioyo yenu. Na Biblia inasema na litakapokaa likae kwa wingi, na hivyo ni kusema ya kwamba kwa kiwango ambacho ni kikuu, likae kwa kiwango ambacho ni cha kuleta mafanikio zaidi, na ili lifikie mahali ambapo limetawala mioyo yetu kabisa. Maana neno lisipokaa kwa wingi halitakuwa limetawala mioyo yetu. Nataka nikumbushe ya kwamba it is the indwelling word that counts. Wakati ambapo tatizo na shida zinapotokea katika maishani mwa Mkristo, it is not about neno lile ambalo umeshasikia na likapita. It is not about lile neno ambalo ulilolisoma na baadaye likawa limeishia hapo. But when we talk about the indwelling word, ni lile neno ambalo linalosalia hata baada ya hii Biblia yenye kuandikika kuwa hauko nayo. There comes times that we will not have to read the Bible that is near us, but that written word that dwells in your heart. Na ndiyo sababu anasema na neno hilo ambalo ni la Mungu likae ndani ya mioyo yenu. Hii Biblia imeshaandikika, lakini nataka kukumbusha ya kwamba tuko na changamoto, tuko na wajibu wa kuona ya kwamba Biblia hii inaendelea kuandikika ndani ya mioyo yetu, because after this is taken away from us, that which has been written in our hearts haiwezi ikaondolewa na chochote, na hiyo ndiyo ambayo itakayotupatia ushindi wakati wa mahitaji, sio hii. Praise the Lord. You will not write a sermon for a temptation when it comes to you, but it will only obey that word that indwells in your heart. Hilo neno ambalo limekaa ndani ya moyo wako. Now, tunapokuwa na neno la Kristo likiwa limekaa ndani yetu, inamaanisha ya kwamba neno hilo litaishi pamoja na sisi. Twastahili kufanya chumba katika mioyo yetu kwa neno la Mungu. Tutenge mahali ambapo litakuja na kupata nafasi ya kuishi. There must be a room in your heart ambayo neno la Mungu linaweza kuja na kuishi. Hili ambalo unalolisikia leo linaweza kuja na kuishi. So that when you will be testifying, hautasema na wakati neno la Mungu lilipokuwa linapita. Utasema na wakati neno la Mungu lilipoingia ndani ya moyo wangu na likakaa humo, nikawa na uwezo wa kufanya hili na lile lingine. But anyway, I don't blame us. That is the truth that we normally say, because most of the words that we hear from God ni ile ambayo huwa inapita, ile ya kukaa ni kidogo mno. Now, wacha tusome hii story ambayo unajua. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 4 na yake ya 8 hadi ya yake ya 10, Biblia inasema hivi: Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti ya kinara na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Wakati ambapo tunapolisoma neno hili, Biblia inasema na ikafikia wakati Elisha mtumishi wa Mungu akaenda Shunemu, na wakati ambapo alipofika mle, kuna mahali ambapo alipokuwa akipitia, na Biblia asema mwanamke mmoja katika Shunemu ambaye Biblia inasema alikuwa na cheo. Biblia ya Kiingereza inasema she was a wealthy or a rich woman. Na hivyo kusema alikuwa na cheo si kusema alikuwa na madaraka. Kuna tofauti ya mambo haya mawili vile vile. Cheo ambacho alichokuwa nacho alikuwa ni kwamba alikuwa yeye ni mwenye utajiri. Na Biblia inasema ya kwamba mwanamke huyu mwenye utajiri, kama vile tuna wanawake wengi hapa walio na utajiri. Asante sana kwa huyo anajiamini. It takes God for you to believe in yourself. Now, Biblia inasema na wakati ambapo alipomuona akipita, alimshurutisha, alimshawishi ya kwamba aingie nyumbani mwao na ale chakula. Na ni vizuri uelewe ya kwamba huyu alikuwa sio wale watumishi wa kimadharau madharau, wale wa kujipitisha mahali ndio wapewe chakula. Huyu alikuwa ni yule mtumishi ambaye anajifahamu na kujielewa vizuri. Na ndiyo sababu Biblia inasema ilibidi mwanamke huyu amshawishi. Maana Biblia ya Kiswahili inatumia neno kumshurutisha. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba sio kwamba alikuwa anahitaji sana. Maana wakati mwingine tunawaangalia wachungaji kama watu ambao ni walafi, ambao wanahitaji vitu vya watu. Listen to me. Si lazima ukiwa na tumbo uwe mlafi. Inategemea na kiwango na hadhi yako ambayo uliojiwekea. Sasa Elisha alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye aliyekuwa ana hadhi yake, lakini Biblia inasema naye akamuomba, ningeliomba uingie ule chakula. Na Biblia inasema ikafanyika hivi siku kadhaa. Na wakati ambapo alipoendelea kupita pale na kuingia na kula baadaye, anaendelea kueneza neno la Mungu kama ilivyokuwa kawaida yake, mwanamke huyu akapata ufunuo. Na ufunuo aliyopata ni kwamba mtumishi wa Mungu huyu amekuwa akitutembelea, na wakati ambapo ametutembelea na kula kwetu kumekuwa na manufaa fulani, na kama kumekuweko na manufaa, basi ni kusema akija aishi na sisi hapa, manufaa hayo yanaweza kuzidi kuliko jinsi ambavyo anakuja na kututembelea na baadaye kuondoka. Na Biblia inasema akaenda kwa mumewe, the head of the house. Yeye alikuwa hana hii vision. So akaenda kwa head of the house. I thank God for this woman. She also identified ya kwamba kiongozi wa nyumba ni mumewe. Lakini akajua kwa sababu bwana yangu hana haya maono na huu ufunuo, itabidi nimsaidie. Na ni vizuri hata wewe kama uko na bwana ambaye hana maono na ufunuo wowote, msaidie. Haleluya. Maana sio ya kwamba ni huyu peke yake, na hakuna makosa wewe ukitoa maono yako na kumwambia, provided yatawaletea baraka na kuwasongea gesha mbele katika maisha haya na hata maisha ya kirohoni. So akaenda kwake. And we require such women. Sio wanawake tu wale wa kuketi chini na kusema mimi ninangojea tu nielezewe kule tutaenda. You also have to help in a way. The Bible says, naye Adamu akaumbiwa msaidizi. You are supposed to help, including in bringing about vision for the family, so that even if your husband is not there, your family can still continue. Do you hear me, women in the house? So that even if your husband is not there, familia yako bado inaweza ikasonga. Sisemi hata kuweko, but I'm helping you. Now the Bible says, akamwelezea bwana yake akamwambia, mtumishi huyu ambaye huwa anapita hapa kila wakati, naomba tumtengenezee chumba katika nyumba yetu, aje wakati ambapo anapokuja apate mahali pa kukaa, pawekwe kitanda, pawekwe taa, pawekwe kiti na kila kitu ambacho kinachohitajika, na ili wakati ambapo atakapokuja awe na mahali ambapo anapoweza kukaa. Thank God again, this was a husband who can be able to catch up with the vision. The only problem are those husbands that you try to sell to them the vision, but they can still catch the vision. Now, this husband was a good husband, like those ones that we have in the house. Beautiful. Wakati ambapo alipoelezwa akasema, hiyo ni sawa. And the Bible says, na katika nyumba yao kukatengenezwa chumba, na ili mtumishi huyu atakapokuja asiwe anakuja kutembea na kula na kuondoka. When the servant of the Lord came and began to stay in that house, the benefits began to increase. Hakuwa anakuja pale as any other person, but he was coming as a vessel carrying the word of God.
Paulo anapozungumza anasema, na neno hili likae pamoja na ninyi, lisiondoke, lakini lipate makao katika ndani yenu. And when that word dwells within you, Hebrews chapter number 4 and verse number 12, the Bible says, and the word of God is living and active. Neno hilo linaishi na tena lina nguvu, lina uwezo wa kufahamu na kutenganisha kitu na kile kingine, mifupa pamoja na nyama. Na hivyo ni kusema litakapoendelea kukaa mle, mambo yaliyoko yataendelea kujulikana zaidi ya vile ambavyo yalivyokuwa yanajulikana wakati ambapo lilipokuja kwa muda mfupi. A visitor cannot know very many things about you. Atakapotembea kwako utamweka juu juu, kwa sababu kila uchafu ambao uko sitting room utahakikisha ya kwamba umeondoa, because a visitor is coming. Chochote ambacho hautataka kionekane wala kijulikane, utakuwa umedeal nacho, because you know that visitor is coming, na baada ya yeye kuja ataondoka. But that person who stays together with you knows you when you are dirty and when you are clean, when you are wearing a pajama and when you are wearing a suit, when you are wearing a kikoi and when you are wearing a vest. Here in church we only know you a little bit. Tunakujuanga ukiwa umevaa trouser. We don't know how you wear when you're going to sleep, because you only come here kwa muda mfupi, baadaye unarudi kwako. Sasa Elisha alikuwa na nafasi ya kukaa. Siku zote alikuwa akipita pale na kuja na kula na baadaye kuondoka. There are some things that he had not known. Biblia inasema, na wakati ambapo Elisha alipokuwa katika chumba, akamuita Gehazi mtumishi wake akamwambia, sijui ni kitu gani ambacho tutakachofanya kwa Mshunami huyu, kwa sababu amejisumbua sana kwa ajili yetu. And the Bible says, akasema nenda umuite. Na alipomuita, Biblia inasema Elisha akamwambia mwanamke huyu, kwa sababu aligundua. Gehazi alisema, nimegundua ya kwamba mzee bwana wa nyumba hii ni mwingi wa siku, lakini hapana mtoto. Hilo walikuwa hawajajua siku zile walikuwa wakija na kula na baadaye kuondoka. Lakini baada ya wao kupata nafasi ya kukaa pamoja na wao pale nyumbani, alipoambiwa maneno yale akasema, nenda umwambie mwanamke huyo aje. Na Biblia inasema mwanamke huyo akaja, na alipokuja akamwambia, wakati ujao, mwaka ujao, wakati kama huu, wewe utakuwa umemkumbatia mwana. The woman said, no, usinene uongo kwa mjakazi wako. And so she's saying ya kwamba kile ambacho unachosema sio kile ambacho kitakachotendeka. Lakini Elisha akamwambia, hivyo ninavyokuambia ndivyo ambavyo itakavyokuwa.
Listen to me. This had not happened before the carrier of the word indwelled that house. Wakati ambapo alipoendelea kukaa pale, whatever that happened had not happened before. When the word of God comes for a short time in your heart, mambo yale ambayo yanastahili kutendeka kwa ajili ya neno hilo hayatatendeka kwa sababu neno hilo limekuja kwa muda mfupi, baadaye linakuwa halina nafasi tena katika moyo wako. Lakini wakati ambapo neno hilo litakapoendelea kukaa, whatever that has hidden and pressed you in your life because of the indwelling of that word, a miracle has to happen. The Bible says, na wakati kama huo ulipofika mwaka ujao, this woman was bearing a baby, though the husband was an old man, and the wife too was an old man. Now, the word of God will make you rich. It is not going to eat your food and take all your possession, but it is going to make you rich of whatever that you do not have in your life. These were rich people, well-to-do men, but they did not have a child. You would be saying, I have 30 children. That is not a problem. You could be having 30 children, but there are some things that you do not have in your life. You would be having those things that other people do not have. Lakini unaweza kuwa ya kwamba vitu vingine ambavyo unavyohitaji hauko navyo katika maisha yao. You would be having many children, but you don't have food to give to them. And you go around complaining. Sema ya kwamba watu wamekataa kunisaidia kulisha watoto wangu. Na ni wako. Whatever that happens when the word indwells us cannot happen when the word does not indwell us. Na ndiyo sababu mwanamke huyu aliamua na kusema ya kwamba twataka tumkaribishe huyu aje hapa. Some of us would have thought and said, huyu mtu anakuja kumaliza chakula chetu hapa, kuja kumalizia watoto chakula. Just like people used to think ya kwamba wahubiri ndio wanamaliza mayai nyumbani mwa watu na kuku. Thank God the preachers of today, God has given them kukus and mayais. Nafikiri sio juzi nilikuja kwako kula mayai, si ndio? Hallelujah. Na mtuombee Bwana atupatie mayai pamoja na vifaranga. Elisha was a blessed man. So the mission was to not to come and eat eggs. He had all the eggs that he would require. But when he came, he had a bed, he had everything in that compound. Thank God for this woman. Watu wengine wakiona pastor, pastor ni nini na yeye tena? Huyu si ni wa kanisani. You know, pastor, some of the pastors like me are very good people. They are not very hungry.
Know me, I'm a person who cannot know when I'm hungry and when I'm not hungry. I thank God I don't have a big stomach. You know, people with big stomachs are easily to identify when they are hungry. Wanakaanga kama wakisha kupata njaa, wanakuwa kama kale kammea, unagusa, anakuwa ni kama kamezima mataa. But me, when I've eaten a lot and when I've eaten little, I look the same. I have no difference. When the word dwells, neno linapokaa ndani ya mahali liko na nguvu ambazo ni kuu, na wakati ambapo linapokaa listahili kukaa kama mtumwa, lakini linastahili kukaa kama Bwana. When the word indwells a place, it is supposed to be the master and not the servant. Mwanamke huyu anajaribu kumwambia Elisha, kile ambacho unachosema hakitakuwa wala hakitatendeka. So in other words, this woman wants to direct what the word is going to do. But listen to me. When the word indwells, it is supposed to be the master. It is supposed to direct what you are going to do and what is going to happen in your life. It is not us directing. Wakati ambapo neno hilo litakapokuwa limekaa, wakati ambapo neno hilo litakapokuwa limo kwa wingi, sio sisi ambao tutakaloliamrisha jinsi ambavyo litakavyofanya, lakini neno hilo litatuamrisha jinsi ambavyo tutakavyofanya. When you see yourself directing the word, what it is going to do and what it is not going to do in your life, no, the word has not indwelled. It is still your servant, whereas it is supposed to be your master. Because it is the master who gives direction. No servant, not like a servant who is under another's control. Lakini neno ambalo linalotawala, linalokuelekeza, linalokuamrisha, linalokuambia ya kwamba ni kitu gani ambacho unachostahili kufanya. When the word directed that a child is going to be born, that is what happened. Listen to me. That miracle that you need does not rest with anybody anywhere. That miracle rests in that small room that you have created for the word to indwell. That room can attract any miracle that you require in your life. Neno hilo ambalo lililokaa katika hicho chumba ambacho umeruhusu likae linaweza kuvutia muujiza wa aina yeyote katika maisha yako. Hata kabla ya mtu yeyote kukuwekelea mkono, the indwelling word attracts that miracle. Whatever that room was attracting was being made to happen because the carrier of the word has been invited. He has become part and parcel of that home. But many times we have ignored the indwelling word, we will follow miracles here and there, but they cannot come simply because the indwelling word in that room haiko kwa wingi, ni ile ambayo unapata moja pale, unapata ingine pale. Lakini wakati ambapo itakapojaa katika room hiyo, the same way it is going to attract as many things as possible in our lives. Whatever that is not in your life, I want to remind you, it is nowhere far away from you. Allow the word to indwell richly in your heart. It is going to make you richer than you are. Katika jina la Yesu Kristo. Itakufanya tajiri wa mambo mengi ya kirohoni na hata mambo ya nje. People that the word indwells are attractors of miracles. Kuna watu hata ukijaribu watendewe muujiza, because they don't have the ability to attract that miracle, because there is nothing in that room. Regardless of how much you want that miracle to happen, it does not happen. It is not that we are not miracle workers. But however much you try to press on ya kwamba huo muujiza uingie, hawezi kuingia. Naomba Bwana ya kwamba atusaidie ya kwamba katika vyumba vya mioyo yetu tutampatia Bwana nafasi mahali ambapo neno lake litakapokaa, neno hilo litavutia utajiri mwingi wa rohoni na hata wa nje katika maisha yetu. Wakati ambapo neno litakapokuwa limekaa ndani ya moyo wako, linafanya mambo yafuatayo. Nambari ya kwanza, linatia nuru, au kwa Kiingereza lina kuenlighten. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na yake ya tatu, Genesis chapter number 1 and verse 3, Mungu akasema na iwe nuru, na nuru ikawapo. Lakini kabla ya yeye kusema na iwe nuru, nuru haikuwepo. Wakati ambapo neno la Kristo linapokaa ndani yetu, tutakuwa watu waliotiwa nuru ndani. Na huu ndio ushuhuda ambao aliounena mwandishi wa Zaburi na kusema katika Zaburi 119 aya yake ya kwanza, aya yake ya 130, kunradhi. Zaburi 119 aya yake ya 130, Biblia inasema, the unfolding of your words gives light. It gives understanding to the simple. Kwa Kiswahili Biblia inasema kufafanusha kwa neno lako hutia nuru, inaleta ufahamu kwa mjinga. Wakati ambapo Biblia inaposema ya kwamba inaleta ufahamu kwa mjinga, ni kwamba wakati ambapo neno linapokaa ndani ya mioyo yetu, kuna mambo ambayo linatutia nuru, ambayo nuru hiyo haiwezi ikaletwa na kitu kingine chochote. Na Biblia inasema ya kwamba inatupatia ufahamu katika ujinga ambao tulionao. Nalisema kwa ibada ya asubuhi, when the Bible says it gives understanding to the simple, ni kusema ya kwamba kuna sehemu zingine mambo yale ambayo hatujui huwa tuna ujinga katika mambo hayo. It is not abusing you saying ya kwamba wewe ni mjinga, but it simply means that in that area You are simple. The Bible does not say you are a fool. You are a fool ni zuzu. Na zuzu haliwezi kufundishika. Alafu kuna mwingine anaitwa idiot. Naona wale watu wanakaa hivi ni kumwaga mate. Those are the idiots. So kutoka kwa zuzu tunaenda kwa zezeta, ndio hao sasa. Kumwaga mate. Huyo hana ni umgeuze hivi, umgeuze hivi. Now the Bible does not call us those ones, but it calls us when we don't have understanding. Kuna ujinga ambao hata masomo yanashindwa kutoa. Unapata mtu amesoma masomo vizuri, lakini kuna ujinga fulani ambao hauwezi, hautoki. The Bible says now the entrance of the word of God brings light and gives understanding katika huo ujinga. So whatever the school was not able to do. Si unaona miongoni mwetu kuna watu ambao mwalimu alijaribu kuchapa akashindwa. Kuna ujinga fulani alikuwa anataka kutoa, lakini it was not possible. Some of us here were not very good people. It is only the entrance of the word of God that changed us. There are some things, even if any other person tries to explain to you. Sijui kama umeshawahi kuona mtu imesemekana huyu amejaribu kuelezewa na wote lakini haelewi. Mumejaribu kumuelezea. And by the way, when you find a person who is not easy to understand, know there is a problem in that room. That room that indwells the word has a problem. Iko na shortage. Kuna watu unajaribu kuelezea hata wakati napohubiri kama hivi. Niko na problem. Kwa sababu kuna mtu kwa sababu ya shortage yenye iko kwa hiyo room. Unajaribu kuelezea point, but it is not sinking. But the Bible says, when that word indwells us, it enlightens us. When Christ continues to say, let there be light, light continues to shine in that heart. Ninaomba Bwana atatusaidia ya kwamba neno linapoendelea kukaa ndani yetu, mwangaza utaendelea kuwa mwingi katika ndani ya mioyo yetu. Tutaendelea kuelewa na kushika mambo yale ambayo hatungeliweza kushika awali. And at least by the end of the time, when somebody looks at us, we will say there must be something in the indwelling room of the word in this person, because at least now they can be able to understand things more than they understood before. Number two, the indwelling word quenches our thirst. This is because it is the water of life. Neno hili ni maji ya uzima. Isaiah chapter number 55 and verse number 10 to 11. The Bible says, as the rain and the snow come down from heaven and do not return to it without watering the earth and making it bud and flourish, so that it yields seed for the sower and bread for the eater. Verse number 11, so is my word that goeth out from my mouth. It will not return to me empty, but it will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it. Now, Mungu analituma neno lake na ili lipate kuwanyunyiza watu wake maji na ili lipate kutimiliza makusudi yake. Neno la Mungu kwetu linatunyunyiza maji na kutufanya ya kwamba sisi tuweze kuzaa.
matunda katika maisha yetu. Na hivyo ni kusema ya kwamba linatusaidia hata kutuosha na kututakasa na kutubadilisha, kufanya ya kwamba tuendelee kufanana na mfano wa Yesu Kristo, kadri ya kitabu cha Warumi sura yake ya 8 na yake ya 29. We continue to resemble the image of Christ Jesus when the word continues to indwell our hearts, and that shows that we are being transformed. Mfano wa Kristo unaendelea kufanyika na kuonekana katika maisha yetu. But when the word does not indwell us, mfano wetu unaendelea kusalia, mfano wa Kristo hauendelei kuonekana. It is the will of God ya kwamba when the word indwells, the image of Christ will continue to be formed in our lives. Na ili wakati ambapo watu wanapokutazama, they can at least see the image of Christ. Just like when people see, when they see you resemble your father. When you are looked at, there is supposed to be the image of Christ katika maisha yako. The way you are, the way you do things, the way you live, there is supposed to be the image of Christ katika maisha yako. Wakati ambapo vile vile neno linapokaa ndani ya mioyo yetu. Nambari ya tatu ni kwamba linatujenga. Neno la Mungu lina uwezo wa kutugusa ndani na kutufanya sisi kuendelea kujengeka katika maisha yetu na katika kanisa lake Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 20 na yake ya 32, Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume sura yake ya 20 na yake ya 32, Now I commit you to God and to the word of his grace, which can build you up and give you an inheritance among all those who are sanctified. Neno hili ambalo tumepeanwa kwalo, neno hili la neema, Biblia inasema nalo linaweza kutujenga wakati ambapo tunapoishi, wakati ambapo tunapokaa, mambo ambayo yanayoweza kutufanya wadhaifu. Pamoja na hayo, neno la Mungu linakuwa na uwezo wa kutujenga, maana pasipo kujengwa na neno la Mungu, licha ya kwamba tu watu wa imani, lakini tutasalia watu ambao ni wanyonge katika mambo ambayo tunayofanya, katika maisha ambayo tunayoyaishi. But it is the will of God that amidst the challenges that we meet, that the indwelling word will continue to build us up katika maisha yetu, that we will not be left to weakness. Lakini katikati ya changamoto hizo, licha ya kwamba shetani angependa ya kwamba sisi tuwe ni wanyonge, lakini neno hilo litatusaidia ya kwamba siku zote tuwe na uwezo wa kujengeka, na hivyo tutakuwa na nguvu wakati wote. It is the Lord's will ya kwamba wakati ambapo unapoendelea katika maisha yako uendelee kujengeka, hata pasipo kusaidiwa na mtu yeyote, you can still be built by the indwelling word. Before any other person tries to build you up, the indwelling word should be able to help you continue to be built up katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Katika njia zako, katika huduma ambazo unazozifanya, you should continue to be built up by the word that indwells your heart. And listen to me, it is dangerous to serve when the room for the indwelling word has got nothing. You're going to be the target of the enemy and it's going to finish you in the battle. You require your room of the word to be filled for you to be able to share whatever you are sharing with others. For you to be able to minister. Because ministry is about giving out strength that you have. Na ndio sababu Yesu alisema alipoguzwa na mwanamke ambaye alikuwa akivuja damu, nimesikia nguvu zimenitoka.
Hata hivi ninavyohubiri, nguvu zinanitoka. I require the indwelling place of my heart to continue to be filled for me to continue to serve the more. Every minister in the house, I remind you that your heart requires a room that is filled with the Word of God. Otherwise, without that, your service will be in vain. You will speak your own things, you will minister your own things. You require to be built up by the Word of God. Whatever prophet you are, you require to be built up by the Word of God. Whatever miracle worker you are, you need to be built up by the Word of God. Whatever evangelist you are, you need to be built up by the Word of God. Naomba Bwana atusaidie ya kwamba neno lake litaendelea kutujaa katika maisha yetu na tutakuwa watu wenye nguvu kuliko mwanzo katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ya kwamba atatusaidia ya kwamba tutamuomba katika kila sehemu ya maisha yake, tuendelewe kujawa na neno lake, that we may offer our whole being, that we may be filled by him and him alone, that the Lord may access every part of our ligaments katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo Bwana atakapotujaa, tutakuwa watu wenye nguvu kuliko vile ambavyo tulivyo sasa katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Bwana wakati ambapo tunapoenda kufika mwisho wa ujumbe wa siku ya leo. Kwa wale ambao wametutazama katika mitandao yetu, tusema Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwasaidia na kuwatendea yale ambayo mnayohitaji katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao tulio ndani ya ukumbi, naomba tusimame sasa kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, utujaze na nguvu zako, utuhudumie, uyaguse maisha yetu. Roho Mtakatifu,
Utujaze na nguvu,
utujaze na nguvu zako, utuhudumie, uyaguse maisha yetu.
mito ya maji,
Mito ya maji inyeshe sasa, mito ya maji inyeshe sasa,
mito ya maji inyeshe sasa,
mito ya maji inyeshe sasa,
mito ya maji inyeshe sasa.
mito ya maji inyeshe sasa.
Haleluya, haleluya. Una kiu na Roho Mtakatifu, najua umejazwa, but you need more. Nyanyua tu mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu tu. Roho Mtakatifu sema,
Roho Mtakatifu, utujaze uwepo wako,
uwepo wako utufurikie,
utufurikie,
Na utembee pamoja nasi Bwana.
Na utembee
Oya manarabasharabasata yarararaba.
Roho Mtakatifu, utujaze uwepo wako, utufurikie.
Mwambie na utembee Bwana pamoja nasi.
Na utembee
Alafu mwambie Bwana, mito ya maji,
mito ya maji inyeshe sasa,
mito ya maji.
Mito ya maji.
Haya yawe maombi yetu wote wa Tanzania kwenye mahali hapa.
Mito ya maji inyeshe sasa,
Kanisani,
mito ya maji inyeshe sasa.
Tume Roho Mtakatifu sema
Roho Mtakatifu,
utujaze na nguvu zako,
utujaze na nguvu zako,
oh, utuhudumie, uyaguse maisha yetu,
uyaguse maisha yetu.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
mwambie utujaze uwepo wako Bwana,
utujaze uwepo wako,
utufurikie mahali hapa, na kisha utembee pamoja nasi Bwana.
Na utembee pamoja nasi.
Mito ya maji Bwana,
mito ya maji inyeshe sasa,
acha nguvu zako Bwana zituguse.
Mito ya maji inyeshe sasa.
Bwana, Roho wako atuguse mahali hapa,
Mito ya maji inyeshe sasa.
Ubadili maisha yetu,
mito ya maji inyeshe sasa.
Bwana, mito ya maji,
mito ya maji inyeshe sasa.
Mito ya maji,
mito ya maji inyeshe sasa.
Bwana, mito ya maji,
mito ya maji inyeshe sasa.
Uwepo wako Bwana,
mito ya maji inyeshe sasa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Inua mikono yako tu, inua mikono yako tu wakati huu. Mwambie Bwana, tuzame kilindini mwako. Tuzame, tuzame kilindini mwako. Nizame kabisa, nizame kabisa kilindini mwako.